Bwana Yesu, ni saa nyingine tena, litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Tunakuamini upo na haujawahi kutuacha. Laiti kama ingekuwa hivyo, tusingeweza kustahimili na tusingeweza kufanya lolote. Umetujalia neema, uzima na uhai, umetupa tena na kibali cha kusogea nywani mwako. Si kwa sababu ya nguvu, akili na uwezo wetu, bali ni rehema na neema zako Bwana. Tutakase, tuoshe, tufinyange na kutukarabati, tutengeneze kwa upya. Tunapokuja kwako, mafuta yako ndiyo yakatuwezeshe kufanya ulichokikusudia. Wako watu wanasubiria neno kuvuka na kutendewa. Tuhudumie tena sawa na kusudi lako. Tufanye kuwa vyombo vyako viteule ili jina lako lipate kutukuzwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Kuna mmoja amedokeza kwenye message kwamba niliacha swali kwenye kipindi cha kwanza. Ni kweli niliacha, lakini nilipokuwa ninaanza, kama ulikuwa umeenda pamoja na sisi, nimelijibu. Kwa nilikuwa ninategemea kwamba kwenye ule mtiririko angalau upate ya picha ya kile nilichokuwa nimekiacha. Asante kwa kunikumbusha hilo, lakini nakumbuka nimelijibu vizuri kabisa. Kwenye kipengele cha uponyaji tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumelianza, namna malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa kwazo kukufikisha kwenye hatima yako. Namna ambavyo malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa kwazo kukufikisha kwenye hatima yako. Tulisoma mistari kadhaa kutoka kwenye Hesabu, kwa sababu ya muda sintarudia. Hesabu 21 4 mpaka 6, Hesabu 21 4 mpaka 6, Yuda mlango wa kwanza, Yuda ina mlango mmoja tu, kwa ni mlango huu wa kwanza mstari wa 16, Hosea mlango wa 7 14. Ni mistari iliyotutengenezea msingi wa ajenda ya malalamiko na manunguniko. Na nikakutengenezea msingi wetu kwamba watu wengi sana tunaishi maisha ya kulalamika na kunungunika kila mahali, kila wakati na kwa kila jambo. Wengine wanalalamika kwa sababu kuna kitu wamekiona hakiko sawa. Wengine wanalalamika kwa sababu kuna kitu wamekisikia hakijafanyika sawa. Wengine wanalalamika kwa sababu ya kila anachokipitia. Wengine wanalalamika kwa sababu ya kila alichotendewa. Mama mmoja Jumatatu ninakumbuka alitupigia simu akasema, Mungu anisaidie kwa sababu mimi nimelalamika kwa mume wangu, nimewalalamikia watoto, nimewalalamikia wanafunzi shuleni, nimelalamikia mchungaji kanisani, kwa kila wakati ni mtu wa kulalamika. Nikasema kwa mtu mwamini hiyo sio sawa na wala sio afya. Bahati mbaya sana watu wengi wanahalalisha hali ya kulalamika na kudhani ni njia sahihi, ama kwa kudhani huko ndiko kunakowapa kupumua, kunakowapa haki yao, ni njia ya kuwasilisha hisia zao, ni namna ya kutetea haki zao, ama ni njia ya kusapoti watu wengine. Wakati kiuhalisia malalamiko na manunguniko ni kinyume kabisa na mtazamo huo. Na nikakwambia, na kama ni mtu wa namna hiyo unapaswa kuwa makini sana. Kwa nini? Kwa sababu malalamiko na manunguniko yanaachilia vitu vibaya kuliko maelezo kwenye maisha yako ya kimwili na kiroho. Na nikasema ni watu wachache sana wanaojua kwamba kulalamika na kunungunika sio afya kimwili na kiroho, ama ni kizuizi cha hatima yao, ama ni ukuta mbaya wa mafanikio ya mwilini na rohoni. Na wengi kwa kulalamika na kunungunika tumejikuta tumekwama, tumechelewa, tumeshikiliwa mahali hapo muda mrefu bila mafanikio. Pamoja na sababu zingine, lakini malalamiko na manunguniko inawezekana ndiyo chanzo cha kukufanya uwe ulivyo. Ngoja nianze kukudunga na sindano, hicho sio kiwango chako. Na hata wewe ukianza kuangalia maisha unayoyaishi sio ya kwako. Kwa nini hujavuka kwenye kona ya kuwa mlalamikaji na mnungunikaji? Na bahati mbaya hatujajua kwamba sisi tumeumbwa kwa namna ya tofauti sana. Hatujaumbwa watu wa kulalamika. Yaani hivyo ulivyo, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni kaka, iwe ni dada, iwe ni mtoto, haujaumbwa ili ulalamike. Nikakwambia umeumbwa kuwa mtatuzi wa mambo. Hiyo sentensi mimi ningekuwa wewe ningeandika kwenye status, I'm a problem solver. Hayo ndo maneno ya kuandika kwenye status, Sio ukimwacha wewe wenzako wanasema tutampata lini. Hayafanani na hadhi ya kwako. Wewe ni problem solver, ni mtatuzi wa mambo. Wewe umeumbwa ni mbeba maono na ndoto za Mungu kubwa. Yaani wewe ulivyo hivyo, hivyo ulivyo hivyo. Unasema na umri huu huo huo bado wewe umebeba maono na ndoto za Mungu. Wewe umeumbwa kuwa mtafuta njia. Wewe umefanyika kuwa mtafuta namna. Wewe umeumbwa ni mleta majibu. Napenda hizo sentensi. Kama wewe umeumbwa kwa namna hivyo, maana yake unapolalamika na kunung'unika unaondoa thamani yako, hadhi yako ambayo ndio kiasili Mungu alikuwa amekuumba nayo. Huu mstari sikusema na wala sikuandaa, lakini utakufaa. Zaburi ya 139 unanidondokea sasa hivi hapa kichwani kwangu, Zaburi ya 139. Na ndio maana huwa ninakusisitiza soma Biblia. Kuna wakati kuna mstari utadondoka wakati ambao hukutegemea utakuvusha mahali. Zaburi ya 139, nisome mistari kadhaa, utaona hicho ninachotamani ukione. Daudi anasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi nikimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru nizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana, giza na mwangaza kwako ni sawasawa. Sasa unisikilize, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Napendaga huo mstari. Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. Nilikwambia nyakati zingine mtima ni moyo. Kwa hiyo tumeweza kusema uliyeniumba moyo wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ningetamani urudie hilo neno, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kiwango ambacho malalamiko na manung'uniko yasingepaswa kuwa sehemu yako. Vile ulivyoumbwa wewe ni kitu cha ajabu, na ndio maana nimekuambia ni mtafuta majibu, ni mtafuta namna, ni mleta suluhu. Wewe ni mtafuta njia mahali pasipokuwa na njia, ndicho ulichoumbwa nacho. Daudi anasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Ungeendelea kusoma kule chini ungepata picha nyingine. Nilichotaka ukione, umeumbwa kuwa mtatuzi wa mambo, mtafuta njia, mtafuta namna, mleta majibu katika mapito magumu na mazito kwenye maisha ya watu. Bahati mbaya sana tumejikuta tunajiunga na chama cha walalamikaji wakati Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu sana. Kwa misingi hii, ukishajua ya kwamba wewe ni nani, ni mbeba majibu. Wewe umebeba nini? Umebeba majibu ya maswali ya watu wengi. Kwa nini upo duniani? Umeletwa ili kutatua matatizo ya watu, kuleta majibu ya maswali ya watu. Utajikuta kabisa umeacha kulalamika na kunong'oneka, na unatafuta majibu ya maswali ya watu ili kuwavusha mahali walipokwama. Swali, je, ndivyo ulivyo? Ndicho unachokifanya? Nenda kuanzia kwenye familia kwako, ni mleta majibu ama ni mlalamikaji? Nenda kwenye ngazi ya kanisa, ni mleta majibu ama ni mnung'unikaji? Hata tuliposoma kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli wakamnung'unikia Mungu na Musa, umetuleta huku. Wengine kwenye ndoa wanalalamika, nimeolewa na huyu baba sikumjua. Ndo umeolewa sasa. Huyu mke nilimpata wapi? Ni afadhali ningemwoa yule mwingine ambaye tulikuwa tumeanza naye. Ndo umeoa huyo sasa. Na ndoa za Kikristo mpaka kifo kiwatenganishe. Taraka fojare.
Vitu vingine mnaongea kama mchezo, lakini vinauma. Ni forgery, wala usijitetee. Na ndio maana kanisa halitoi taraka. Na ndio maana huwa ninawaambia watu, na Jumamosi kesho sikose pale Highland, huwa ninawaambia watu, ukiamua kutafuta shortcut ya taraka sio ya kimungu. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Malaki? Mungu anachukia watu kuachana. Kuna mtu ameguna, ambia amejuaje? Hata hicho ni kipande. Umeletwa kuwa mtatua matatizo. Wako watu wengine wanasema ni afadhali ningezaliwa na baba na mama. Ndio umezaliwa hapo sasa. Na kama Mungu amekupitisha kwenye mazingira hayo magumu, kumbuka tulikotoka. Wewe ni mleta majibu, wewe ni mtafuta njia, wewe ni mbeba maono. Ukishajua umeunganishwa na huyo baba na huyo mama na hao watoto na hiyo familia, na kwamba wewe ni mleta majibu ya maswali yao, utaacha kunung'unika, kwani utajua kunung'unika ni kujilemaza, ni kujidekeza, ni kujishushia hadhi ya heshima uliobebeshwa na Mungu na jamii yako na watu wanaokuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Najua waliojibu wachache, ngoja nirudie mwenyewe. Milele amina. Sasa turudi kwenye maswali machache. Kule kwenye kipengele cha kwanza cha shukrani tulikuwa na maswali, na huku pia kulikuwa na maswali. O Yesu nisaidie. Swali la kwanza, hivi unajua kwamba wewe unategemewa na watu wengi sana wanaokuzunguka ili ulete majibu ya maswali yao? Unajua hilo? Sema mtumishi, mimi kweli na maisha haya, mimi mwenyewe chakula chenye cha mchana sina uhakika, nimemaliza chuo sijaajiriwa, nimeolewa na mwanaume na mwenyewe hataki kujishughulisha, hata sasa hivi amelala chumbani. Yaani sasa hivi saa 5 mtu amelala chumbani. Jana sio kwamba alichelewa mahali, alikuwa anaangalia mpira. Narudia tena, hivi unajua ya kwamba wewe unategemewa na watu? Kuna wakati niliongea vitu vigumu sana, na mimi niliviona ni vigumu sana, lakini pia tulipata neema na watu wanawake wale wa Highland na wa Kinyerezi na wengine pale Tabata Kuu Center, tulizungumza nao kwa habari ya nafasi ya mwanamke. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni nini? Tulizungumza vitu vingi sana. Ukienda nyumbani wanasema mwanaume ni kichwa cha familia. Umewahi kujiuliza mwanamke ni nani? Wengine wanasema shingo, alafu kiwiliwili unamwachia nani? Nikawaambia hivi, kwa mujibu wa misingi ya Biblia, hakuna mtu anayepaswa kukaa nyumbani akategemea mwenzi wake ndiye anayefanya kazi kuleta chakula nyumbani. Haiko. Kama na wewe ndo mama uko nyumbani, umekaa tu hapo nyumbani, huku ofisini tunapotina. Ni mwanamke huyo, ni mwanafamilia, yuko hapa ofisini. Nikuulize mwenzangu, na wewe na mie, toka umeamka inawezekana hujaamka toka asubuhi mpaka sasa hivi, umekaa tu hapo nyumbani. Alafu ukitoka hapo nasema hivi, ameacha kodi ya meza nani? Ngoja nikuulize, hivi utaishi hayo maisha ya kuletewa kodi ya meza mpaka lini? Ngoja niongeze lingine. Hivi unajua kuwekewa kodi ya meza sebuleni nayo ni aibu, ni fedheha. Hivi nitapendwa kweli kwenye hili somo? Hivi lakini nimekuja kutafuta watu. Mimi wacha nipige. Mungu anisaidie. Sikiliza, unajua unategemewa na watu, si tu kwa ajili ya kuwafadhili kifedha, unategemewa na watu katika nyanja nyingi sana. Kuna watu wanaweza kaja kwako kuomba ushauri. Kuna watu wanaweza kaja kwako ili waelekeze njia sahihi. Unajua unategemewa na watu wengi sana. Kama unategemewa na watu, sasa hivi ni saa 6 kasoro bado umelala, na wala huumwi, na wala jana hukuwa na dharura ya kukuchosha kulala mpaka, na wala hauna night. Ujue unaidharaulisha nafasi yako ya kuwa mtu unayetegemewa na watu. Kuna mtaani kuna methali zingine zinakuwaga ngumu, lakini zinatusaidia. Anasema riziki ya mbwa iko kwenye miguu yake. Kuna wakati ukitoka ndiko naokoweza kukutana na watu wakakushauri na wakakwambia kitu cha kufanya, kuliko kujifungia ndani masaa yote. No, si mshabiki wa watu kukaa ndani. Jambo la pili, unajua Mungu amekubebesha mambo makubwa sana kwa ajili ya wengine. Unajua Mungu amekubebesha mambo makubwa sana kwa ajili ya watu wengine.
Unajua wewe ni balozi wa Mungu mahali ulipo. Nikasema tunapozungumza habari za balozi, tunazungumza habari za mwakilishi wa mtu anayeteuliwa na kiongozi wa ngazi ya juu kwenye ile nchi kuwakilisha nchi mahali pengine. Huyo anaitwa balozi. Kwa hiyo kama wewe ni balozi wa Mungu, maana yake uko duniani sio kwa matakwa yako, na ndio maana haukujiumba, haukuomba na wala haukupanga uzaliwe, ila ulipofikia mahali ukawa na akili timamu, ukajua ya kwamba wewe ni fulani. Lakini kadri ulivyokuwa unajengewa mambo ya imani, ukajua wewe si matokeo yako binafsi, ni matokeo ya Mungu, mchakato wa Mungu kukuumba. Tumesoma ile Zaburi ya 139 kwamba tumeumbwa kwa namna ya kushangaza, mtima wetu uliumbwa kwenye tumbo la mama. Manake tumetokana na Mungu, sisi ni uzao, ni matunda, ni matokeo ya kazi za mikono ya Mungu. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo, haupo kwa matakwa yako, umebeba uwakilishi wa Mungu. Hiyo ni sentensi muhimu sana. Umeolewa na huyo mwanaume, wewe ni balozi. Umeoa huyo mwanamke, ni balozi kwa ajili yake. Kwa hao watoto wewe ni balozi, kwa hao wazazi wewe ni balozi. Unampaswa kuwakilisha mambo ya kimungu hapo. Unisikilize hii sentence. Na laiti kama kanisa lingejua ya kwamba sisi ni mabalozi, wawakilishi wa Mungu mahali tulipo, tusingeishi kwa matakwa yetu, tungeishi kwa namna Mungu apendavyo, ili kuyagusa mapenzi na matakwa ya Mungu mahali tulipo. Kwa hiyo tungeenda shambani, tungeenda kulima kama mabalozi. Tungejua hiki chakula tunachokilima kitaenda kugusa ufalme wa Mungu mahali. Ungeshona nguo kama balozi, ungekuwa ni mamalishe kama balozi, ungekuwa ni mwalimu kama balozi, ni dereva wa haisi, ni dereva wa mwendo kasi, ni dereva wa daradara kama balozi kwenye eneo la kwako. Usingegeuka nyuma na kuwatazama waliokaa kwenye siti za nyuma kama abiria. Ungewatazama kama watu ambao wewe ni mwakilishi wa Mungu mahali ulipo. Kwa hiyo ungefanya viwapendezavyo, wala sio vya kuwaumiza. Kama wewe una duka, ungeuza bidhaa zako kama balozi. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama unaona hiyo picha. Kwa hiyo kila mmoja kwenye eneo la kwake angetumika kama balozi, yani kuziwakilisha sifa, siri, uweza na ukuu wa Mungu kwenye nafasi alipo. Maana yake kila mahali palipo na muumini tungemuona Kristo anayewakilishwa kwenye kona hiyo, dunia isingefikia mahali tulipofikia. Nilikuwa nafuatilia kwenye mtandao mtu fulani ambaye anauza kuku, ananyofoa kuku wala waliochinjwa, halafu anawadunga sindano ili waonekane wamenenepa, awauze kwa bei kubwa. Tafsiri yake ni nini? Anasambaza kansa. Usingewapa chakula ambacho unajua kuku wako wanaoenda kuliwa na watu, chakula ambacho unajua hiki kina madhara kwa ajili ya watu. Kwa sababu ukitaka kujua kwamba unachofuga hakina madhara kwa watu, uwe na uhuru wa kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile ambacho unafanya kwa ajili ya watu ndicho ungeanza nacho mwenyewe. Jumatatu nilipotoka hapa studio, ninarudi nyumbani, mtu mmoja alinipigia simu, ana namba yangu, akanieleza vitu ambavyo alitamani kuvizungumza na namna ambavyo yeye aliamua kufanya shughuli zake baada ya kumaliza masomo ya sekondari. Anasema niliamua kufuga kwa kiwango cha kisasa, kiasi ambacho mayai yaliyokuwa yanatoka kwenye banda langu yalipopelekwa kwenye soko, wale walionunua walikuwa wanaambizana mayai ya fulani ni bora. Kwa nini? Ukiyaona, ukila, unasikia ladha ya yai. Yaani huyu mtu si tu kwamba alifuga, aliamua kuwa balozi kwenye ufugaji kwa ajili ya wengi. Hivi sijui kama unanielewa ninachozungumza. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani popote pale ulipo, kile ulicho nacho, kama kwenye somo la kwanza, kigeuze kimwakilishe Mungu mahali ulipo. Wewe ni mhudumu, hudumia watu kama unahudumia, uko mbele za Mungu. Wewe inawezekana ni mkulima, lima kama unayemlimia ni Mungu, sio mtu. Hautaweka mambolea hovyo hovyo na sumu za ajabu ajabu, ili mradi tu wewe ufaidike upate fedha nyingi, lakini wanaoenda kula wakapate magonjwa na madhara bila wewe kujali.
Ukitaka kujua ya kwamba unachokifuga ni kibaya, unawalisha familia yako, ndicho wanachokitumia. Unaweza kusema, mtumishi, tunataka tuone uwakilishi, ubalozi wa Mungu kwenye unachokifanya. Fikiri kwenye huduma ulionayo wewe, unapoenda kwenye ofisi nyingine ukahudumiwa kama unavyohudumiwa, ungeweza kufurahi? Jina la Bwana libarikiwe. Wako wapi mabalozi wa Mungu mahali walipo? Wako wapi wawakilishi wa siri za Kristo mahali walipoajiriwa? Wako wapi mabalozi wa siri za Kristo mahala ambapo Mungu amewapa neema na kibali hicho? Na ndio maana nimekuuliza swali hili. Je, unajua kwamba wewe ni balozi wa Mungu mahali ulipo? Angalia huo mchele, hiyo mizani unaotumia kupima mchele iko sawa? Imethibitishwa. Wako wengine huwa wanafanya ujanja kwenye mizani, inapima kwa kupunguza. Mafundi wale mlioko kwenye mabucha, Bwana asifiwe. Mafundi cherehani, mtu ameleta kitambaa na saa zingine pisi tatu na anataka kushona nguo yake ya kutosha, wewe unamtengenezea kinguo cha ajabu, kingine umekata umeenda kushonea chupi za nguo za ndani za watoto wako. Tafadhali hilo neno sikutaka kulitumia. Unataka kushona nguo za ndani za watoto wako ili mradi tu kitambaa kibaki uweze kutumia. Wewe ni fundi ujenzi, unahakikisha kwamba mfuko wa simenti mzima kama sio miwili umeitumia kwa namna ambavyo inabaki uende kutumia kwa ajili ya shughuli za. Ni kweli huyo bosi wako hakuoni, ila Mungu anakuona. Kwenye kazi unayoifanya unamwakilisha Mungu. Wewe ni nesi, unahudumia wagonjwa. Wewe ni daktari. Wale wagonjwa wanapokuja wanamuona Kristo kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako, mahali pa ofisi ya kwako. Unahudumia watu, uko TANESCO, uko DAWASCO, tunamuona Kristo. Wewe ni mchimba madini, tunamuona Kristo. Ni mvuvi, tunamuona Kristo. Ule Ukristo wa kwako unaonekana kupitia matendo yako mahali ulipo. Sijajua kwa nini nimekamatwa sana kwenye hiyo kona, lakini nilichotaka ujue ya kwamba wewe ni balozi wa Mungu mahali ulipo. Unaziwakilisha mbingu, unamwakilisha Mungu. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Hebu tusome hii mistari, itakusaidia. Oh, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie. Angalia Warumi 16 mstari wa 3. Warumi 16, Warumi 16. Ona hicho kipande kinavyokupa picha ya kitu cha ziada. 16 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. 16. Warumi 16, 16 3. Okay. Ili upate picha nianzie mstari wa kwanza. Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliyemhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wetu wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami. Nitaka uone hiyo sentence. Watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wewe mahali ulipo ni mtendakazi pamoja na Kristo Yesu. Sasa bahati mbaya sana tumefikiri kutenda kazi pamoja na Kristo ni kusimama tu madhabahuni. No. Wewe uko kwenye hiyo ofisi, uko kwenye hiyo kampuni, uko kwenye hiyo idara, umejiajiri mwenyewe, uko kwenye hiyo biashara, uko kwenye kilimo, wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo. Ngoja nikupe hili. Huyu mtu anayesimama akahubiri ama anayehubiri sasa hivi ametoka nyumbani amekula. Hicho chakula kimetoka wapi? Kimetoka shambani. Kwa hiyo aliyelima anatumika pamoja na mimi sasa kwa chakula chake alicholima. Hivi unapata hiyo picha? Sasa hebu tuende kwenye huu mnyororo. Kwa hiyo kuna mtu alilima, anaitwa mkulima, ambayo inawezekana hajui hata kwamba chakula alicholima kuna mtumishi amekula na amekuja kuhubiri madhabahuni. Lakini kuna dereva aliyebeba ule mzigo kutoka mahali pale ilipovunwa akapeleka mpaka sokoni. Huyu naye ni mtendakazi, kwa sababu asingesafirisha hicho chakula tusingekipata tukala tukatumika kwa nguvu ile ya kile tulichokipata kwenye chakula. Lakini kuna mtu ambaye inawezekana alibeba kwa kutumia bodaboda, akabeba kwa kutumia guta, akapeleka kwenye duka, na huyo pia ni mtumishi. Yule mangi nilikwenda kununua unga, mchele na kila kitu, na yeye pia ni mtumishi.
Kwa unaweza ukaona namna ambavyo Biblia kule mwanzoni tunaposema sisi ni mabalozi, watenda, wawakilishi wa siri za Mungu, tumebeba kitu kikubwa kuliko maelezo. Na ndio maana mahali popote unapokuwepo, hakikisha huishi kama wewe, ishi kama balozi wa Kristo. Lakini pia lazima ujue kwamba ni mtenda kazi pamoja na yeye. Kwa hiyo hicho unachokifanya usifanye kama cha kwako, usifanye kama kwa watu, usifanye kwa misingi ya kwamba hakuna anayejua, hakuna anayeniona. Lazima ujue kwamba ni balozi na ni mtendakazi pamoja na Kristo. Hebu tuone Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 4. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Angalia Biblia inachoandika. Mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, mawakili wa siri za Mungu. Narudia tena. Mtu na atuhesabu, Kiswahili kingine atuone, kwa tafsiri nyingine atutazame, ya kuwa tu watumishi wa Kristo, tu mabalozi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Yaani watu waliobeba cha Mungu na kukisimamia kifanyike kwa kiwango kile. Jina la Bwana libarikiwe. Kule kwenye Rumi anasema ni watendakazi, hapa anasema ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo tunatamani watu wanapokuona kwenye kona ya mahali ulipo wazione, wayaone matendo ya Mungu, wazione hizo siri za Mungu kwenye kona yoyote ile. Unajenga nyumba, wazione siri za Mungu. Wewe inawezekana ni mfyatua tofali, wazione siri za Mungu. Inawezekana wewe unauza samaki, wazione siri za Mungu. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara, wazione, wamuone Mungu kupitia kile unachokifanya. Kwa nini? Ndicho ulichobebeshwa. Sasa ukitaka kuelewa vizuri hiyo kona iko hivi kwamba kama wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo, ni wakili wa siri za Mungu, lazima ujue ya kwamba, fikiri kwamba mahala ambapo upo, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kilimo na kona nyingine, hivi Mungu angekuwepo kwenye hiyo kona, angeyaona na kuyasikia hayo unayoyasikia, unadhani angelalamika na kunung'unika kama unavyolalamika? Kumbuka wewe ni mtendakazi pamoja na Kristo, kwa ni mwakilishi, ni balozi wa Mungu hapo, na ndio maana umeambiwa ni wakili wa Kristo. Kama umebeba siri za Kristo ziko ndani yako, Mungu angekuwepo mahali hapo, angelalamika na kunung'unika kama unavyolalamika? Angenung'unika kama unavyonung'unika? Angenyoshea watu vidole kama unavyonyoshea watu vidole? Sikiliza, unapolalamika wakati wewe ni balozi wa Mungu, maana yake unamwangusha huyo Mungu aliyekuumba na kuwekeza hayo yote aliyoyawekeza ndani yako yanayokufanya uwe mtendakazi na wakili wa Kristo. Lakini pia unamwangusha wakati ndani yako Mungu amewekeza nguvu zinazoweza kukufanya usiwe mlalamikaji na mnung'unikaji. Kwa tafsiri nyingine, unapolalamika wakati Mungu amekuumba kwa namna ya ajabu, ile Zaburi ya 139 na ya kushangaza, maana yake unamshusha thamani aliyekufanya wa thamani. Unamfanya aliyekufanya wewe wa tofauti umuonyeshe ya kwamba ni Mungu wa kawaida, kitu ambacho sio sawa. Uwekezaji ambao Mungu amewekeza ndani yako ni mkubwa sana. Amekuumba kwa viwango visivyokuwa kawaida. Kwa nini umfanye Mungu wako mdogo kiasi hicho, wakati wewe umeumbwa na umeshikamanishwa na ukuu na uweza na mamlaka kubwa ndani yako kuliko maelezo? Kwa nini? Kuna watu bado hawajaelewa hiyo kona. Kuna watu bado hawajaelewa hiyo kona. Mungu, mstari upi unaoweza kuwasaidia kuelewa? Oh yes, nisaidie Bwana. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2. Okay, sorry, ni Mwanzo mlango wa kwanza. Nisome mstari wa, nataka ule mstari wa nianzie mstari wa, okay, tuanzie mstari wa 26. Tuanzie mstari wa, okay, kuna watu hawatanielewa nikianzia 26. Ngoja nianzie mstari wa 24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, Kwa unapoona viumbe hai vimeumbwa kwa neno, kumbuka, usije ukasahau. Na mnyama wa kufugwa nacho kitambacho na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwituni kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Manake akaona kile alichokifanya ni kizuri, kinafaa. Nataka uone hicho, kwamba kila alichokifanya Mungu alirudi kukifanyia tathmini na aligundua ya kwamba kinafaa. Tuende mstari wa 26 sasa, utaelewa nilichotamani ukidake. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Tafsiri nyingine, umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Tungekuwa na somo hilo tungeingia ndani zaidi. Lakini jambo la pili, umepewa ndani yako mamlaka, umeumbiwa mamlaka ya kiutawala. Na ndio maana anasema wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke akawaumba. Mungu akawabarikia. Sitaki kuingia huko. Mungu akaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale. Anarudia hilo neno, samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi na yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama. Anasema na cha kila ndege wa angani na cha kila kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila, narudia hiyo 31. Mungu akaona kila kitu. Hebu rudia kusema kila kitu. Sema tena kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema, akiwemo mtu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura yake, na kaumbiwa ndani yake mamlaka. Daudi anasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kushangaza anapojitathmini. Mungu anasema ni chema. Anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo alipomuumba mwanadamu alijiridhisha ya kwamba ni chema. Kwa hiyo kama ni mwakilishi wa siri za Mungu mahali ulipo, ndani yako umeumbiwa ukuu na uweza na mamlaka. Kumbuka tulikotoka. Wewe ni mleta majibu ya watu, sio mwanzisha malalamiko kwenye maisha ya watu. Kwa nini? Umewekezewa ndani yako ukubwa, ukuu kuliko maelezo. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe tunapokuwa watafuta majibu katikati ya malalamiko na manunguniko, hadhi, thamani, heshima yetu inaongezeka. Hadhi, heshima na thamani yetu inakuwa ama inazidi. Kiswahili chake ni nini? Mtu yeyote anayekuwa mleta majibu ya maswali ya watu, uwe na uhakika hata heshima yake inaongezeka. Kuna watu hawajadaka hilo. Mtu aliyegundua kitu ambacho hakikuwepo, heshima yake inakuwa, na sio yeye tu, mpaka familia yake na vitukuu vyake. Unaweza ukasema bado sijaelewa. Twende pamoja na mimi. Kuna mtu aligundua umeme, huo umeme unaowaka hapo nyumbani kwako, inawezekana utumia kutusikilizia redio na vitu vingine, unachajia simu na vitu vingine. Kuna mtu aligundua, uwe na uhakika mpaka vinembwe vyake bado vinafaidika na kila ambacho mtu mmoja aliumiza kichwa. Ukiwa mleta majibu ya maswali ya watu, uwe na uhakika utafanikiwa. Na ndio maana nikutahadharisha sana Jumatatu, nikaambia usiwe ni mtu wa kukopi na kupesti kila unachokiona mtaani. Kuna vitu kwenye maisha ya kwako vipya unapaswa uvigundue ambavyo bado havijagundulika. Shida ni nini? Hujaamua kuumiza kichwa. Nilipata nafasi ya kuongea na yule mama aliyeanza na mtaji wa kuuza chupa za maji yaliyotumika. Sitamani kuita makopo kwa sababu kuita makopo na haribu biashara za watu. Hizi chupa za maji hizi hizi. Anasema nilipoona sina mtaji, nimesaidiwa kiasi cha kuchosha. Unasikia hiyo sentence? Yaani wale wanaonisaidia niliona wamechoka ila hawaniambii. Nikaamua kuuza chupa. Anasema nilipokusanya za kwanza nilipata shilingi 4,000. 4,000 nikaenda kununua vifaa vya kuweza kununulia vitu vya kuuza vidogo vidogo hivi vya kutafuna. Anasema alipouza ndipo akaendelea mpaka sasa hivi ana mtaji wa milioni 1.5. Ulianzia kwenye shilingi 4,000.
Naongea na wewe uliyekaa nyumbani unayesubiria mtaji, halafu nataka kufunga na kuomba ili upate mtaji. Huyu mama alifungua macho akaona. Sio kwamba hauna fursa, no, zipo. Sio kwamba hakuna vitu vinavyoweza kukusababishia uwe na fedha, vipo. Shida ni nini? Umejilemaza kwa kutegemea watu. Sikiliza, hata watu wana ukomo. Wakikusaidia wanaweza kafika maana wanasema tumekubeba, hubebeki. Na ndio maana usifike mahali ukajenga imani yako kwa watu. Na ninatamani kabisa kwenye maisha yako, hata unapotuma meseji zako hapa, swala la kuwategemea watu siku zote, sikiliza, watu wanabaki kwa watu tu, na wana ukomo wa kwao, wana kikomo cha uvumilivu, wana ukomo wa kukusaidia. Si mshabiki wa watu wanaotamani kusaidiwa. Kwa hiyo hata kama unanisikiliza ni mtu ambaye unasaidiwa kila wakati, usije ukategemea utasaidiwa miaka yako yote. Huo ni muujiza wa muda. Kuna mahali utaenda utapewa jembe ulime. Wana wa Israeli walipewa muujiza wa mana jangwani. Kwa nini? Walikuwa safarini, hawawezi kulima. Walipofika Kanani, muujiza ulikoma, wakaanza kupewa ploti za mashamba ili kulima. Usitake kuishi kwa muujiza. Muujiza ni kukuvusha mahali ulipokwama ili kukupeleka kwenye kona nyingine. Na ndio maana kuna watu ambao wanategemea tu kubeti kila wakati. Sikiliza. Sitamani kuingia huko ndani. Nataka nirudie kwamba muujiza ni kwa muda. Mungu anifungulie milango, sijui nani atakwenda kumgusa anipe mtaji. Wewe umeanza na nini? Wewe umepiga hatua gani? Wewe umejishughulishaje? Huyu mama alianza na chupa. Alinitia moyo wakati tunazungumza naye juzi, akasema, mtumishi, sio hivyo tu, lakini ninachomshukuru Mungu sasa hivi kwamba nimefika mahali ninataka ninunue kiwanja changu nijenge, kutoka kwenye kuuza chupa. Wakati wewe unaweza kuwa unakuta barabarani chupa unazipiga mateke, huyu mama alizigeuza kuwa fursa. Ni mara ngapi umegeuza mazingira magumu yakawa fursa kwenye maisha ya kwako? Fikiria huyu mama kama ana mtaji wa milioni 1.5, na mimi nikamwambia juzi, nikamwambia sikiliza mama, usiendelee kupambana mwenyewe, tafuta mtu, mwajiri mtu. Mtaji wa milioni 1.5 unahitaji support, usije ukafika mahali ukashindwa hata kufanya vitu vingine. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba anajiandaa kuajiri mtu kutoka kwenye mtaji wa kuuza chupa. Ameenda kwenye harusi anakusanya chupa. Ameenda kwenye msiba, ninyi mnalia, atawaambia pole, lakini yeye anakusanya zile chupa, anaziweka kwenye mfuko. Wakati huo unasema nimesoma. Usomi usioweza kukufanya ukabiliane na mazingira ni sifuri. Tunataka kile ulichosoma kikusaidie. Kile ulichosoma ndicho kikufanya ukabiliane na mazingira, uzione fursa. Kama una digrii yako moja, una diploma, una certificate, una digrii zako mbili ama tatu, lakini wakati huo huo huna unachoweza kufikiri kwa hiyo elimu yako ukavuka kwenda ng'ambo nyingine, ni afadhali aliyeishia la saba ambaye ana mtaji. Ni neno gumu kidogo, lakini linaweza likakusaidia. Mimi sina ugomvi na kwenda kuomba ajira. Lazima ujue, nilikuwa nafuatilia takwimu, angalau sasa hivi nimepata picha. Wanasema kwa mwaka mmoja vyuo vikuu Dar es Salaam, vyuo vikuu sio Dar es Salaam, Tanzania vinazalisha wahitimu wa digrii ya kwanza 100,000. Vyuo vikuu vyote vilivyoko Tanzania. Sio kama unanisikiliza. Umedaka hiyo 100,000. Kwa ajira zipi za kuweza kuajiri kila mwaka 100,000? Ninakumbuka tulipokuwa wadogo, walimu walikuwa wanaletewa oda wakiwa vyuoni kwamba bwana, wewe utakuja kwenye shule yangu. Waliokuwa chuo kikuu wanakumbuka, ukiwa chuo kikuu wengine na wako tayari kabisa kukupa hata mtu nusu mshahara uko chuoni ili usome umalize, ukitoka pale uajiriwe kwenye taasisi zao. Sasa hivi tuna vyuo zaidi ya 50 na kitu, wahitimu 100,000. Twende pamoja na mimi, fikiri 100,000 miaka mitano tuna wahitimu wangapi? Utawaajiri kwa kutumia utaratibu gani? Na ndio maana kuna ajira zingine ambazo zikitangazwa waombaji wanakuwa wengi kuliko hata kiwango cha kufikiri. Kuna ajira, nakumbuka kuna ajira moja ilitangazwa, nakumbuka mpaka watu walienda kufanyiwa interview pale Uwanja wa Taifa. Idadi ya watu ilivyo kubwa. Tafsiri yake ni nini? Mtaani kuna watu wengi. Kwa hiyo unachopaswa kufanya sasa hivi ni nini? Si tu kuwaza kwamba sijaajiriwa na kuwaza kwamba nilichosoma kinanisaidiaje kwenye maisha ya kwangu. Fikiri umesomea masuala ya biashara. Fikiri umesomea masuala ya kilimo. Fikiri umesomea masuala ya kufuga. Fikiri umesomea masuala ya madini. Fikiri umesomea masuala ya ujasiriamali. Hivi kweli hata hilo linahitaji kubeba bahasha za kaki kwenda kuomba ajira?
Kweli umeshindwa kitu chochote cha kuweza kufanya, ama ajenda ndo ile ile, sina mtaji? No, mimi nataka nilifute hilo. Sio kwamba huna mtaji, ila umedharau vitu vinavyoweza kukusababishia mtaji. Nirudi kwa yule kijana wa Kurasini ambao nilikwambia na nimekuwa nikishuhudia mahali pote. Aliamua kuzoa taka, ameweka cheti chake cha form 4 miaka ya nyuma, wakati form 4 ina nafasi ya kwake. Ameweka ndani, akazoa takataka, akapata hela za kwenda VETA. Baada ya hapo akaajiri watu kwenye ile workshop ya kwake. Shida ni kwamba kuna vitu ambavyo tunaviona fursa. Mimi nikwambie, Dar es Salaam ni fursa. Kuna watu mmejenga nyumba ziko barabarani, wala huhitaji kufanya, unahitaji kuegesha na kuweka nani zako hapo vizuri, hata kimeza chako kaweka hapo, kama sio karanga basi ni mboga mboga na kitu chochote unachoweza kukifanya. Watu wanaita mama fulani, wakati unaendelea kupiga deki unakuja unauza fungu moja ukiwa ndani mwako na umeweka kwenye veranda. Shida ni kwamba tunaona kama vile hizi sio kazi za kwetu. Tumezidharau kazi wakati hatuna kazi na wakati huo hatuna hela. No, huo ni uzembe, huko ni kujilemaza. Hiyo sio sahihi. Anasemaga mtumishi, natumia maneno makali. Haya ndo dawa takusaidia kuvuka mahali fulani. Watu wote waliogundua vitu wameongeza heshima yao, wameongeza thamani yao, wameongeza hadhi yao. Hadhi zao, heshima yao imeongezeka, imekuwa, imezidi. Lakini wale wanaotegemewa, wanaobebwa, wanaohitaji kusaidiwa, siku zote wamekuwa ni watu wa kudharauliwa na kufedheheshwa. Mimi sitamani uwe ni mtu wa kutegemea kuombwa kila wakati. Ninapopita saa zingine, tunapotoka kwenye huduma hapo, nafika kwenye mataa, unakutana na watu. Kuna siku moja nimekutana na makundi mawili. Kundi la kwanza nimekuja ni vijana wana nguvu na wana uwezo, wamekuja naambia, mzee, naomba tusaidie angalau hela ya chakula. Kaambia no, sina hela. Sijakaa sawa, akaja mtu mwingine, ni mama mtu mzima mkubwa kuliko wale vijana wenye nguvu. Amekuja, ameshika, amebeba karanga kwenye deli lake. Akaambia, mwanangu, mimi sijaja kuomba, ila nina hizi karanga, ninataka nunua niungishe nipate kitu kutokana na kazi zangu. Unajua, nilichukua shilingi 5,000 nikampa, nikamwambia mama, hii sinunui karanga, lakini kwa kile ulichoonyesha bidii nimeamua kutoa hii zawadi yangu kwako. Wale wa kwanza sikuwapa kwa sababu nilijua wana nguvu, wana uwezo, wanaweza wakafanya chochote Dar es Salaam, hata kama ni kukusanya chupa ama kuzoa taka wakapata hela. Lakini huyu mama mtu mzima mwenye umri kama wa mama, kama ameamua kutoa muda wake akatengeneza karanga, huyu anahitaji kusapotiwa, huyu anahitaji kutambuliwa kwamba ameonyesha bidii katika anachokifanya. Nirudi kwako mpenzi msikilizaji wangu, unahitaji watu wa kusaidia. Una nini unachokifanya hapo nyumbani? Kuna watu wamekaa hapo nyumbani, hata kufagia hapo kwenye uwanja nyumbani unahitaji watu wa kusaidia. No, huko ni kujilemaza na ni kubaya. Na hata kanisa linalosaidia watu ambao wamekwama, kuna watu wengine lazima tuangalie. Watu wengine wana uwezo, wana nguvu, wana mtaji wa kuweza kufanya vitu. Tusaidie wale waliokwama. Kuna watu ambao kama ni ujane, ni ujane kweli. Kuna watu ambao ni wagonjwa hawawezi, lakini kuna watu wana nguvu, wana uwezo kabisa. Tu limetokea tatizo moja, anataka kuhalalisha kwamba yeye hawezi kufanya kitu chochote. No, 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 no. Hautapata mtu wa kukusaidia kila kitu. Na mtu anayekusaidia siku zote anakuwa ni mtawala. Utajikuta wewe ni mtumwa kwa huyo mtu. Fanya kazi. Narudia tena, acha kulalamika, pambana. Nasema tena kwa mara nyingine, acha kunung'unika, fanya kitu. Wengine hata kuwaza afanye nini, anataka hata hicho mtumishi amwambie. Huko nako ni kujilemaza. Anambia mtumishi, sina kitu, niombe. No, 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 sio huna kitu. Umepewa akili sawasawa na waliogundua vitu vingine. Kama kuna watu wamegundua vitu, kama kuna watu ambao, achilia mbali kugundua vitu ambavyo havipo, inawezekana kwako kawa ni mtihani mgumu, hata kuchungulia basi. Hapana jamani, tusifike mahali tu, hapana, haiko sawa. Na ndio maana makanisa yanalalamika watu hawatoi sadaka. Kwa nini? Watu hawana vyanzo vya kipato vya kueleweka. Inawezekana saa zingine huduma zimekuwa ngumu, sio kwa sababu ni ngumu tu huduma, ni kwa sababu hakuna fedha, mambo hayaendi. Tunapozungumza hapa redio, tunazungumza habari ya redio ambayo tunataka ifike Tanzania nzima. Angalia tu kumeanza kutoa sadaka, unatoa kiasi gani? Na kila tunaposema sadaka unasema mimi nimetoa kidogo, lini utatoa kikubwa? Changamoto ni nini? Hatuna vyanzo vya kueleweka. Saa zingine hatufanyi kazi kwa kujituma, kwa kumaanisha. Huwa ninazungumza nikipata neema ya kuzungumza na wafanyakazi pia, huwa nawaambia sikiliza, usijisahau kwa sababu umeajiriwa. Ukiajiriwa jiandae kustaafu, kwa sababu kustaafu hakuko mbali, na hasa unapokuwa kwenye ajira.
Kuna watu wengi baada ya kuajiriwa wamejisahau kabisa, wanadhani watakaa kwenye ajira miaka yote. Huwa ninawaambia waajiriwa, ukitoka kazini rudi nyumbani, anza kufanya mazoezi ya kazi utakayoifanya baada ya kustaafu. Nini utakachokifanya baada ya kustaafu? Na ndio maana tumekuwa na wazee wengi baada ya kustaafu wanakufa mapema. Kwa nini? Alizoea kwenda ofisini na gari ya ofisini, alizoea kuja kuchukuliwa, alizoea saa zingine hata bajeti ya nyumbani anatengenezewa, amepewa mafao yake haya hapa ndi yeye anadhani hela zipo zitakuwepo wakati wote, anatumia kama vile yuko ofisini, anashangaa imekata. Baada ya miaka miwili maisha yamekwisha kuliko maelezo. Hana tena usafiri, maisha nyumbani yameisha, anataka kumaintain ile status, hawezi tena, stress, msongo wa mawazo, pressure, nakata roho mapema. Anza kufanya mazoezi ukiwa bado kazini. Umetoka ofisini, jifunze, nikistaafu nitakuwa nafanya kazi gani? Nitakuwa nafuga. Anza kufuga wakati una kipato, ili hata ukiferi, kuku wakifa unajua ni nini na mshahara wako bado upo. Ukijaribu mara mbili, mara tatu, mara nne, umepata uzoefu. Mwisho wa siku ukiendelea kusimamia wakati bado uko ofisini, manake hata utakapostaafu huo mradi utakusaidia, kwa sababu kwanza unaujua, lakini pia una uzoefu wa muda mrefu. Baba mmoja baada ya kustaafu amepewa mafao yake, akasema afadhali, akajenga banda kubwa sana la kuku wa nyama, akatengeneza likawa very standard, akaleta vifaranga akaviweka humo, halafu alipoviweka humo akaweka na maji, akaweka na chakula, akaenda sebuleni kusoma magazeti. Amesoma huko we mpaka saa 12 jioni kwenda kuchungulia vifaranga vyote vimelala. Nini? Hana uzoefu, hakujiandaa mapema. Mwenzangu na mie mstaafu, hebu niambie unafanya kazi gani? Una uzoefu nayo? Ndo wale wanaambiwa twende tukalime matikiti maji, una uzoefu nayo? Umefanya uzoefu, umefanya utafiti wa kutosha. Fungua duka, utakuwa unakaa hapo, wateja wanakuja, unafikiri wanakaaga tu, kuna kitu cha ziada ambacho wanafanya. Kujua nini cha kuweza kufanya, kushughulika na wateja, customer care na vitu vingine. Wewe umezoea kuitwa bosi, unataka hata kwenye duka lako uitwe bosi. No, hapo unabidi mteja ndo awe bosi, wewe unabidi uwe mtumwa ili kupata hela iliyoko mfukoni mwake. Kidonge cha leo mbona kama kichungu? Punguza kidogo, kunywa na maji, kunywa na maji kama karibu. Oh, Mungu atusaidie. Unisikilize. Kuwa mleta majibu haimaanishi utabadilisha uhalisia wa uwepo wa matatizo. Narudia tena. Unapokuwa mleta majibu haimaanishi utabadilisha uhalisia wa uwepo wa matatizo, bali utayatazama magumu na mazito kama fursa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mleta majibu maana yake matatizo lazima yawepo, lakini kwake anayatazama matatizo, mambo magumu, mambo mazito kama fursa, kama mtaji, kama ngazi ya kusogea kwenda ngazi nyingine. Kwa maana nyingine, huyu mtu ambaye anajijua ni mbeba majibu na mleta mtafuta njia, anapokutana na changamoto, hata kama imesababisha watu wengi wakate tamaa, yeye anatafuta namna ya kutoka kwenye hilo, anatafuta njia ya kuweza kutoka kwenye kona hiyo. Nilikueleza kwa habari ya wale machinga ambao walikuwepo pale mataa ya Ubungo kabla hapajaweka hiyo interchange, kwamba ulikuwa ukipita asubuhi unawakuta wale watu wanafanya biashara walio wengi, wengine wamebeba vitu vya kunywa, vile vitafunwa, vile vitu vya kutumia kwenye chai na kadhalika. Ukipita mchana wana juisi tena za baridi, anakwambia hii ya baridi na maji kabisa ya baridi, unashika kweli ya baridi. Ukipita wakati wa mvua wamebeba miamvuli. Walikuwa wanaenda na mazingira. Kama kuna graduation pale chuo kikuu wamebeba vitu vya zawadi, sijui nini, mashada, wamebeba maua na kila, yani anafuatilia tukio lipi linahitajika wapi. Amesikia kuna Simba na Yanga, amebeba bendera. Wewe mwenzangu na mie, Dar es Salaam imekunufaishaje? Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nikipitaga kwenye hayo maeneo, mimi kwangu linakuwa ni darasa zuri sana kujifunza kwamba hawa watu namna ambavyo wanaweza kucheza na akili za watu ndani ya muda mfupi. Yaani mvua, hata kama ulikuwa huoni manyunyu, ghafla vimawingu vikaanza vikatokea, alafu manyunyu vikatokea, hautakosa mwamvuli kwenye maeneo yenye mataa kama kuna machinga. Machinga, Mungu abariki sana, wanajua kucheza na akili ya mazingira. Akikwambia kuna mechi kule uwanja wa Taifa, wanahama. Kama si kwenye maeneo mengine, anaenda kule amebeba kitu. Wakati wewe unashabikia timu ya kwako, mwenzako ameingiza hela. Uendelea kusema mimi timu fulani damdamu, wenzako wananufaika na hiyo na wanatamani kila ikicheza anapata faida. Wewe imewahi kukuingizia nini mwenzangu na mie? Toka umeanza kushabikia, wamekukumbuka?
Umebaki tu kuitwa mimi nani timu fulani damdamu. Tuulizane, wamekusaidia ulipoumwa, walikuja? Mungu atusaidie sana. Ajenda yangu ni nini? Jifunze kuyatazama matatizo kama fursa, kama mtaji, kama ngazi. Kuna watu ambao, mimi sitaki kutoa siri, lakini kuna watu kwa uwepo wa timu kubwa kama Simba na Yanga na timu zingine zinawanufaisha kuwaingizia kipato kuliko maelezo sana. Yaani wanatamani hizo mechi ziendelee kuwepo. Wakati wewe unafurahia zikifunga, wenzako wanafurahia kwa kuingiza kipato. Hamko sawa. Mungu abariki neno lake.